Leo kwenye TBT tuko na pambano maarufu zaidi kuwahi kutokea duniani. Mimi naitwa Kusaga Ungura na hii ni News Update. Miaka 50 tayari imepita tangu dunia iliposhuhudia pambano maarufu zaidi duniani, pambano ambalo liliandika historia kubwa katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla, The Rumble in the Jungle, kati ya George Foreman ambaye wakati huo alikuwa undisputed champion wa uzito wa juu dhidi ya undisputed champion wa zamani Muhammad Ali. Pambano hilo lilikutanisha miamba ya masumbwi ya uzito wa juu duniani. Lilikuwa na raundi 15. Pambano hilo ambalo lilipigwa siku ya Oktoba 30 mwaka 1974 kwenye uwanja wa soka wa Stade Tata Raphael mjini Kinshasa nchini DR Congo, zamani ikifahamika kama Zaire. Miamba hiyo ilikuwa ikiwania ubingwa usio na kifani wa Undisputed Champion katika zama za mikanda miwili, yani WBA na WBC. Pia Ring Magazine ulikuwepo mezani. Foreman alipanda ulingoni siku hiyo kulitetea taji lake la Undisputed Champion alilolitwaa mwaka 1973 huko nchini Jamaica kwenye uwanja wa taifa wa Kingston baada ya kumchapa TKO raundi ya pili tu mkali Smoking Joe. Foreman alikwenda akiwa hajapoteza pambano lolote, huku Muhammad Ali alikuwa akienda kuisaka undisputed yake ya tatu baada ya kushinda mwaka 1964 na mwaka 1967. Kizaazaa kilianzia hapa. Katika pambano hilo lenye wahudhuriaji 60,000, Muhammad Ali aliyekuwa na umri wa miaka 32 alishinda kwa KO raundi ya 8 na akawa undisputed champion kwa mara ya tatu. Katika uzito wa juu wa Foreman aliyekuwa na umri wa miaka 25 tu akapoteza pambano lake la kwanza baada ya kucheza mapambano 40 bila kupoteza. What a match, what a fight, what a night. Hili linabaki kuwa pambano ambalo lilizungumzwa zaidi duniani, linabaki kuwa pambano ambalo liliacha historia kubwa zaidi katika mapambano ambayo yamewahi kufanyika duniani. Na hata ukitafuta miongoni mwa mapambano makubwa ya muda wote duniani, basi pambano la The Rumble in the Jungle utalikuta. Na ni miaka 50 tayari imepita tangu pambano hilo kupigwa pale DRC nchini Kongo. Kwa nini lilipigwa Kongo? Muhammad Ali na George Foreman walimwambia promota wa pambano hilo ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Don King kwamba wanahitaji dola za Kimarekani milioni 5 ili wacheze pambano hilo. Kwa kuwa Don King hakuwa na kiasi hicho cha pesa na hakuwa amekaribishwa kufanya pambano hilo la hadhi hiyo nchini Marekani, ndipo alipoamua kutafuta taifa la nje ya Marekani ili kuandaa na kudhamini tukio hilo. Fred Weimar aliyekuwa mshauri wa Kimarekani wa mtawala wa taifa la Zaire, kwa sasa likifahamika kama DRC Congo ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alimshauri Bwana Mobutu Sese Seko kufanya tukio hilo lenye hadhi ili kupelekea kuimarisha utawala wake katika nchi ya Zaire, kwa sasa ikifahamika kama DR Congo, hasa katika upande wa siasa zake. Mobutu alikubali wazo hilo kutoka kwa mshauri wake Fred Weimar, na baada ya hapo Muammar Gaddafi ambaye alikuwa ni kiongozi wa Libya kwa wakati huo alishiriki katika tukio hilo kwa kuwalipa mabondia kulingana na promota Don King alivyohitaji. Na kilichobaki baada ya hapo ni historia inayoendelea kukumbukwa vizazi na vizazi. Pumzika kwa amani Muhammad Ali ambaye alifariki mnamo mwaka 2016. Kwa upande wa George Foreman, yeye bado yupo na anaishi katika misingi ya boxing. Shukran za kutosha kwa kijiwe cha Ndondi Tanzania. Mimi ni Kusaga Ungura na hii ni News Update.